Tunateseka na watoto, tunateseka, tukaenda hospitali kuzaa, barabara za ndani hakuna, tunazalia njiani.
Unakwenda safari yako mapema, unawaza ukifika barabarani ishafika saa 2, unasubiri apite mtu umfuate nyuma. Sasa ingine ule unamfuata wala huna, yeye ndo mkabaji mwenyewe.
Hii ni Sauti ya Watu, na Sauti ya Watu kazi yake kuwafikia watu popote walipo. Na leo hii Sauti ya Watu imewafikia shehia ya Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, kujua ni changamoto gani ambazo zinawakabili. Twende tukasikilize wananchi hao. Je, ni changamoto gani ambazo zinawakabili na wanaiomba nini serikali ya Zanzibar? Ungana nami Rayani Hamadi Faki wa VOP TV.
Kwanza maji hatuna, tuna yani waliojenga visima wanatusaidia kutugaia maji, si haba alhamdulillah, lakini hasa tunataka hasa maji ya zawa, ya watuletee maji ya zawa na sisi tupate kufaidika. Serikali tunaiomba. Hospitali si haba alhamdulillah, wanatujengea hiyo hapo. Mwenyezi Mungu ajalie imalize, tutapata kufaidika wananchi. Barabara hatuna za ndani, barabara za ndani hatuna. Watuone na si wananchi wa Tunguu, watujengee barabara za ndani. Tunateseka na watoto, tunateseka, tukaenda hospitali kuzaa, barabara za ndani hakuna, tunazalia njiani. Kwa hiyo watusaidie barabara za ndani, watutengezee. Changamoto yangu kubwa ni hiyo.
Ushakuwa kero, unazimwa bila mpangilio. Kama pia kama kuna labda mgao pia watutaarifu kama kuna mgao au kama kuna tatizo waje waturekebishie. Umeme ushakuwa kero, unatukera sasa hivi Tunguu, umeme hautulii, vitu vyetu vinaharibika. Umeme, maji na njia yetu. Mbali ya hao kuna na hawa walaunga na wavuta bangi, vikuku havitulii, vidizi havikai. Kidizi unakikata kwenye mgomba hata hakijapea, unakwenda nacho ndani kidizi mwenyewe ushategemea hichi kipea angalau nije nivumbike. Una kila kidizi kibichi, kweli ndizi ya mkono mmoja unaila mbichi, inabidi tena ukate hivyo hivyo. Walaunga nao wavuta bangi weshakuwa wengi, waje watufanyie maarifa. Tunazungumza na serikali, wahusika, wavuta bangi, walaunga wengi weshakuwa Tunguu, vidizi, vikuku, wakabaji tena tu hawasemeki. Mtu unakwenda safari yako mapema unawaza, ukifika barabarani ishafika saa 2, unasubiri apite mtu umfuate nyuma. Sasa ingine ule unamfuata wala huna, yeye ndo mkabaji mwenyewe, kumbe saa nyingine huna habari. Mtu unakwenda safari hata hapa basi na hapo inakuwa mtihani.
Kitunguu haya maji ya zawa hapana. Hivi sasa hivi tunaishi kwa visima vya watu waliochimba, wale wahamiaji hao wanatugaia maji, ndio tunakunywa. Zawa hasa hakuna huku Tunguu toka miaka hiyo. Mshafahamu? Hiyo ni changamoto ya kwanza. Toka 64 hiyo. Wakitembea umote umo visima mwanzo umechimbiwa umo mifereji imefika na kunywa maji ya mifereji. Sisi hapa tunakunywa maji ya visima tu. Tumesaidiwa na hawa waliokuja kujenga, wamechimba visima vyao, wametoa mifereji nje, tunawashukuru alhamdulillah. Lakini ya serikali, hasa maji ya serikali kwa ukanda huu hapa Tunguu hii ninaoishi mimi sijauona. Hakuna hasa mifereji, hata mkitembea hamkuti mifereji ya zawa hakuna. Hiyo moja. Inafuatia nyingine, changamoto nyingine, njia. Tunaomba tutengenezewe njia zetu. Na mmeiona mlipokuja hiyo njia hiyo, imekwenda zake mpaka Kongeni huko Maweni huko. Tunaomba serikali itutizame kwa jicho la huruma, itutengezee njia hii.
Naomba itusaidie njia ya kuendea huko ndani huko, kuna mashimo, kuna mawe, hususan wakati wa mvua. Kwa hiyo naomba serikali itusaidie.
Kwa upande wake, naibu sheha shehia ya Tunguu Hamisi Bundala Mtungi amethibitisha kuwepo kwa changamoto hizo.
Mjumbe wa sheha, niko pamoja na wananchi kwa kero walizozitoa ni za kweli, si za uongo. Mpaka sasa hivi, juzi juzi tulifanya mkutano, wananchi wakazungumza, tukayachukua. Isipokuwa sasa upande wa wananchi wamezungumza kitu kweli, lilobakia ni upande wetu viongozi. Ina maana viongozi ni utekelezaji tu basi.
Bila shaka ameweza kujua changamoto mbalimbali zinazowakumba wananchi wa Tunguu, na kati ya changamoto kubwa ambayo wamelalamikia wananchi hawa ni barabara za ndani. Kama mnavyoona, hali halisi ya barabara hii haiko vyema. Hivyo serikali ni vyema kuangalia wananchi hawa kwa jicho la tatu ili kuondolea changamoto hii na changamoto nyingine. Ni ripoti kutoka shehia ya Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Mimi ni Rayani Hamadi Faki wa VOP TV. Nyuma ya kamera Fatma Ali.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.